Kutokusikilizwa. Watoto wana majeraha mengi, nafsi na akili zao zinaumizwa. Watoto hawasikilizwi. Mtoto akija kuzungumza na wewe unapiga. Haiwezekani. Sio malezi ya Mtume Muhammad hayo, sio maandalizi ya kiilhamu hayo. Mtume Muhammad mnamjua alikuwa yatima, amelelewa namna gani? Angalieni, mtoto kutokusikilizwa anakuwa na maumivu. Kuna baba mwingine akigusa mlango tu watoto wote wanakimbia, mama anakimbia hata kujificha chini ya mlango, watoto wanakimbia chini ya uvungu. Wewe baba gani wewe? Baba mshenzi wewe, hauna adabu wewe baba. Baba mzuri ni yule ambaye watoto akigonga mlango watoto wanampokea na wanamshindikiza. Ndio baba mzuri. Ni lazima uwe mbora, kama Mtume anavyosema, mbora ni yule mbora kwa familia yake, hasa mkewe. Wewe unakuwa mkakamavu tu, mtu hovyo kabisa.